Na kufanyiwa kazi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana viongozi mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali wote ambao wanahusika katika utekelezaji. Changamoto zipo na kukwazana hapa na pale, lakini kuungana kwa vikombe kwenye kabati ndio kuweka imara pia wa mahusiano na kuanza kujuana hapa na pale, na imesaidia sana. Lakini nilikuwa napitia mambo niliahidi wakati wa uchaguzi 2020 mpaka leo. Nimeshaenda zaidi ya asilimia 95 utekelezaji wa ilani.
Tarehe 19 mwezi Machi 2020 katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam, Mwanamama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliapa kwa mara ya kwanza kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwaka 2024 ni miaka mitatu tangu mwanamama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kushika usukani wa urais, ambapo ndani ya miaka hiyo mitatu Rais Samia amefanya mageuzi katika sekta mbalimbali nchini, hasa zinazogusa maisha ya Watanzania kuanzia sekta ya elimu, afya, miundombinu, nishati na kadhalika. Waswahili husema isifiaye mvua ujue imemnyeshea. Katika jimbo la Tarime Vijijini, halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara, kutokana na yale yaliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika jimbo hilo, anasema hata katika jimbo lake wakazi wa maeneo mbalimbali wamenufaika na miradi iliyotekelezwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hii miaka mitatu ya Mama Samia, watu wa Tarime Vijijini wamekuwa ni sehemu ya wanufaika kama ambavyo Watanzania wengine wamenufaika, kwa sababu mimi na tarafa nne kule na sisi tuna koo 12. Kwa hiyo wakati mwingine usipokuwa makini katika siasa zako unaweza ukachanganya habari pale. Kwa hiyo hata tunapokuwa nafanya miradi ya maendeleo lazima uone watu wasije kahisi kwamba unapendelea upande mmoja, lakini miradi ilikuja, tumejaribu kubalance. Kuna watu ambao wamepata vituo vya afya kama eneo kama Mtana pale wamepata fedha zaidi milioni 600, kituo kinafanya kazi sasa, ina maana inaweza kuhudumia tarafa ya Inano, lakini Inano hiyo hiyo pia kuna kituo cha afya tumepata kule Bumera ambako watu wanaweza kupata huduma, lakini tunasubiri kituo cha afya kule Susuni. Mimi wa tumepata jengo la mama na mtoto na yenyewe sehemu ya huduma. Kule Sirari kuna kituo cha afya Sirari kilikuwepo, lakini tumekiboresha, tumejenga jengo la kufulia, tumepeleka x-ray machine ya kisasa kabisa standard, lakini pia tunajenga na huduma zingine imeboreshwa pale. Kwa hiyo eneo ukanda wa Sirari wanapata huduma na madawa pia yanapatikana, ikiwa ni pamoja kuongeza pia na hudumu wa kada ya afya. Lakini hizo kata za hapo pembeni kuna zahanati zimefunguliwa nyingi karibia 15 ambazo zimefunguliwa katika maeneo mbalimbali. Lakini ukienda kule juu kuna maboresho ya kituo cha afya cha Kwihancha. Hiyo ni ukanda ambao unapakana hifadhi ya Serengeti kwa maana tarafa ya Ingwe kule juu. Kwa hiyo tumepata hiyo huduma. Kwa hiyo na hii imeshaanza kufanya kazi, kituo zaidi ya milioni 500 cha kisasa kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, ndani ya miaka mitatu hii tumeboresha kituo cha afya na kimeanza kufanya kazi kule Genkuru. Juzi nilikuwa na mkutano wa hadhara pale, Mheshimiwa Lusinde, mjumbe wa NEC, madawa yapo, watu wanafanyia upasuaji. Changamoto zilizopo za umeme, maji na barabara, tumeahidiana kwamba ndani ya mwezi wa 4 huu hiyo changamoto itakuwa imemalizika pale, manake watu wa Nyarukuba watakuwa wanapata huduma. Lakini ukija katika tumejenga hospitali ya halmashauri pale, ilikuwepo lakini tumeboresha kwa maana kuongeza madawa na vifaa tiba. Tumejenga jengo la ICU standard ya kisasa kabisa, ndani ya miaka mitatu limefanya kazi. Lakini tumejenga pia mochwari, hivi sasa hivi inaendelea kujengwa. Tumeongeza nyumba za watumishi, kulikuwa na maboresho pia na walkways pale tumeboresha. Tumepata x-ray machine mpya kabisa pale pia, kwa hiyo inafanya kazi. Tuna kwa fedha huu tumepeleka matenga kama milioni 100 za kupeleka vifaa vya huduma ya afya katika eneo hilo. Lakini ukienda kwenye ukanda wa Nyamongo sasa hivi tumetenga pale fedha CSR milioni 350 kujenga jengo la mama na mtoto la kisasa ambayo itakuwa full equipped. Na Mama Samia ndani ya miaka mitatu ameshatupa magari mawili ya wagonjwa mahututi. Na tumepata sasa jumla tuna magari matatu. Kwa hiyo tumeagawa ukanda wa Sirari, juzi tumepokea gari jipya ambayo mwezi huu wa pili tumekabidhi katika halmashauri, na mimi mwenyewe nilikuwepo. Kwa hiyo lile gari jipya litahudumia ukanda huu wa Sirari. Watu wa Tarime wanajua, au ukitoka hapo Sirari utaenda mpaka Bumera mpaka Susuni, lakini unakuja mpaka Kumwemo, unapanda mpaka Mbogi, inaenda mpaka Nyansincha huko ukanda, kutakuwa na gari ambayo ina shuttle in case of emergency, dharura au emergency yote itasaidia. Lakini pia gari lingine litakuwa hapa katikati kwa maana kuhudumia hospitali ya halmashauri ya Nyamwaga, itaenda mpaka Binagi, itapanda mpaka Mliba. Na gari lingine limewekwa pale Nyangoto, kituo cha afya Nyangoto ambacho kitahudumia ukanda wa chini huku, kwa maana Komaso Manga, Kibasuko naenda mpaka Nyamongo kwenda mpaka Kibasu. Lakini wakati wote kitokea dharura, maana yake hiyo iweze kutoa huduma ya afya. Kwa ujumla ni kwamba sasa hivi kuna ndani ya miaka mitatu hii kuna unafuu mkubwa sana wa huduma ya afya. Mimi nimeshangaa juzi naenda kituo cha afya Kenkuru, wananiambia madawa yapo na kule stonga mulika zimejaa pale dawa za watu. Kwa hiyo wito ni kwamba mama ameboresha huduma ya mama na mtoto, ameboresha huduma kwa watu wetu, na tunaendelea kuboresha zahanati. Matarajio ni kwamba ndani ya miaka mitano, maana yake mwaka kesho kabla ya uchaguzi mkuu, inawezekana karibu kila mahali kama hakuna kituo cha afya kutakuwa na zahanati. Kama hakuna zahanati kutakuwa na jengo la mama na mtoto. Kama hakuna hiyo, basi huduma hiyo itatolewa katika hospitali ya halmashauri ya Tarime pale Nyamwaga. Na hilo ni jambo kubwa sana kwenye sekta ya afya.
Katika sekta ya elimu, Mwita Waitara anasema mama amedhamiria kumwondoa adui ujinga kwa vitendo kwa kujenga shule za msingi na sekondari mpya na kuongeza madarasa pamoja na mabweni yanayosaidia watoto wa Kitanzania kusoma kwa utulivu, huku chuo cha VETA kikiwa mbioni kumalizika ili kutoa ujuzi kwa vijana wa wilaya ya Tarime.
Eneo pia la sekta ya elimu, na ninapozungumza hapa wananchi wa Tarime vijijini watakuwa wananiunga mkono kwa vitendo kwamba ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia amefanya mambo makubwa. Kwanza tulipata fedha zile za madarasa, madawati, matundu ya vyoo kwa jimbo langu tu zaidi ya bilioni 266. Kwa hiyo zimefanya kazi kubwa sana katika sorry, zaidi ya milioni 266 imefanya kazi kubwa sana katika eneo letu lile. Kwa hiyo manake kuna madarasa yameongezeka, kuna matundu ya vyoo yameongezeka, lakini kuna mabweni pia tumejenga. Sasa ni mambo madogo madogo. Mambo makubwa ni kwamba Mama Samia hapo ukienda kwenye kata ya Manga kuna sekondari tumepata pale ya Manga imeboreshwa. Manga sekondari imejengwa mabweni zaidi ya 8 pale. Tunazungumza zaidi ya milioni 800 ziko pale kwenye Manga sekondari. Ni shule ya wasichana kwa maana ya advance, ni shule ya mchanganyiko kwa maana ya walevu. Leo ukienda ni kama chuo. Lakini hapo hapo katika eneo hilo Manga pale, ukienda pale Mtana ambayo ni kata hiyo ya Manga, utakuta kuna sekondari imejengwa pale ya Mtana. Maana yake milioni 580 na kitu zimewekwa pale, ambayo ikijengwa ni complete na watoto watakuwa wameanza kusoma. Lakini hajaishia hapo. Ukitoka hapo ukaenda kule Sirari, katika zile shule za halmashauri mbili ambazo tumepata, moja tumejenga Mtana sekondari na hii Mtana sekondari tunataka iwe high school ili iweze kupokea vijana kutoka pale na kutakuwa na mabweni, kutakuwa na itasaidia watu ambao wanakaa kwenye mazingira magumu waweze kusoma zaidi. Lakini ukienda kule Sirari kuna shule tumejenga mpya kabisa inaitwa Bukira Sekondari. Shule standard kabisa, ipo kwenye vyuo nzuri na watoto wameshaanza kusoma, inafanya kazi. Tunasubiri kumalizia jengo la TEHAMA na mambo mengine mapungufu madogo, lakini imeshaanza wanafanya kazi. Hapo kwenye kata ya Binagi tumepata shule moja ile ya kimkoa ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Tulipata shilingi bilioni 1 kutoka Mama Samia na tumeongeza milioni 600. Tunapozungumza hapa sasa hivi watoto wanasoma katika shule. Kuna mabweni ya kutosha, maabara za kutosha, jengo la utawala, madarasa standard na viti na meza viko mle ndani. Na imeshaanza kufanya kazi. Lakini tumepata pia tumefungua, mimi katika uongozi wangu na wenzangu na halmashauri tangu 2020 mpaka leo tumeshajenga shule za sekondari mpya 17, za kawaida 15, mbili za high school. Kwa maana high school ya Inchugu na high school ya Nyanungu. Nazungumza na mabweni yamekamilika na viti na meza vipo na maji tumechimba katika pale visima vya kawaida ili maji yaweze kwenda kwenye hizo shule. Lakini kwenye upande wa shule ya msingi tumejenga shule ya msingi mpya 10. Ninapozungumza zimesajiliwa na watoto wanasoma katika hizo shule ambazo zimejengwa. Lakini sasa hapa hatujaenda kwenye shule ambazo zimepata madarasa mawili, zimepata mabweni, vitu vya namna. Lakini pia tumeongezewa watumishi kwa maana ya walimu na hasa masomo ya sayansi. Tulikuwa na shida kubwa sana katika halmashauri yangu ya kupata walimu wa masomo ya sayansi. Sasa hawajatosha, lakini si haba. Kwa hiyo ni kwamba kwa maana ya sekta ya elimu tumeboresha. Sasa hivi tunachoangalia tu ni kwamba wazazi, walimu na wanafunzi ni kutumia fursa hiyo sasa ya kuongezea shule za msingi, kuongeza sekondari, kuboresha miundombinu ile ili kuendelea kufanya vizuri. Yaani miundombinu iliyotengenezwa na maboresho yafanane na matokeo ya wanafunzi kwenye matokeo yao.
Kuna jambo nisipolisema nitakuwa si mtendee haki Mheshimiwa Rais, lakini pia na wananchi wa Tarime kwa ujumla wake. Katika shule zile za boost tulipata shule mbili. Tumepata milioni 540 na laki 3. Tumejenga shule ya msingi Kiwanja, nimepita juzi, shule ya msingi Kitena imeshaanza, watoto wanasoma madarasa mazuri kabisa, pamoja na darasa moja la kisasa la chekechea. Lakini katika wilaya ya Tarime tumepata VETA, na VETA sasa inajengwa kule Nyamongo Kwihancha, na wameanza, itagharimu shilingi bilioni 1.4, lakini kwa awamu itaenda mpaka bilioni 3. Na hii ni fursa muhimu sana, mbali na kuongeza uelewa, taaluma, ufundi, lakini pia itaongeza fursa kwa watu wa Tarime, na tunaamini vijana wale ambao kufanikiwa kwenda masomo ya elimu ya juu watapata fursa ya kujifunza, na kwa hiyo watapata stadi za maisha ambazo zitasaidia pia kupunguza ajira, shida ya ajira na watu kuweza kujiajiri. Na unakumbuka kwa kwetu kuna watu ni wakulima, watu ni wafugaji, kuna uchimbaji wa madini. Tutaomba pia chuo kitakapoanza kufanya kutoa taaluma, tungeomba zile kozi ambazo zinahusiana na maisha ya kawaida ya watu wangu ziwe ndio kipaumbele katika eneo lile, ikiwa ni pamoja na ushonaji, ili iwe ni rahisi mtu akipata utaalamu hapa pale pale kuna fursa akaweza kuitumia.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kwa wakazi wa kata, vitongoji na vijiji vya jimbo la Tarime Vijijini kuweza kuunganishwa na kupata huduma za kijamii kwa uboreshwaji wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja.
Mvua zimenyesha sana katika nchi yetu kwa ujumla wake, na miundombinu mingi imeharibika. Kwanza ndani ya miaka mitatu hii Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya barabara ya TARURA. Tulipata bilioni 1.5, tukaongeza milioni 500. Sasa hivi tunakaribia bilioni 3 katika kila jimbo. Kwa maeneo mengi ambayo kwangu walikuwa hayapitiki. Hata pamoja na mvua hii sijaambiwa katika jimbo langu mahali ambapo kwa kweli kwamba mvua imenyesha huwezi kuvuka. Hapana. Yako maeneo machache ambayo unaweza kaenda kwa shida. Maana yake ni kwamba kuna madaraja yamejengwa. Kuna maeneo ambayo kwa watu na vivuko tumejenga vivuko. Kuna mahali tumeweka vifusi na changarawe. Kwa mfano ukitoka hapo Nyasalicho shule ya sekondari zaidi ya bilioni 1, hapo kuna daraja limejengwa na Magoma zaidi ya milioni 500. Ulikuwa huwezi kwenda Kibweye. Lile jengo lile daraja limekamilika na sasa hivi linatumika, na kwa hiyo watu walikuwa wanaweza kutaka kwenda mjini, ilikuwa wanazunguka sana kule Sirari, lakini sasa hivi unakatiza pale pale kutoka Kibweye, kutoka Nyakonga, kutoka Kanyange, unapita hapa Magoma, unapita Nyamwigura, unaenda mjini na kupata huduma. Kwa hiyo imerahisisha sana. Lakini tulikuwa na shida kubwa sana ya barabara pia. Barabara ya kiulinzi na usalama ambayo inatokea Sirari na inatokea Rodi inakuja mpaka Sirari, inaenda mpaka Nyanungu, inaenda mpaka kule Kwihancha, inavuka kwenda Mugumu Serengeti. Sasa hivi ile njia imewekwa kifusi kwa kiwango ambacho muda wote wakati wa mvua na wakati wa jua unaweza ukapita. Ninapozungumza hivi watu wa Tarime wanafahamu. Lakini hata hapo ulipokuwa Tarime mjini kwenda Kiterere, kwenda mpaka kule Bumera, kwenda mpaka Susuni ulikuwa huwezi kupita. Kwa hiyo kwenye jimbo langu tumetengeneza njia zile nyingi za kata kwa kata, kijiji kwa kijiji. Ni maeneo machache kama Bumera kuna changamoto, na kwenye bajeti ya mwaka huu tumeweka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akiongeza fedha zaidi, naamini hata kama hatutakuwa na lami, lakini itasaidia pia kupunguza changamoto ya miundombinu. Hiyo ni fedha ya TARURA. Lakini ukitoka hata hapa Mugabiri hapa, ulikuwa hata kwa pikipiki uweze kushuka kwenda Nyarwana kwenye kata ya Kibasuka. Ninapozungumza tumejenga ile barabara, ipo kwenye hatua za kumalizia ili kuwe na mawasiliano ya kudumu wakati wote wa mvua. Ulikuwa unaweza kutembea kilomita 50, sasa unaweza kutembea kilomita 5.6 na ukapata huduma kutoka Nyarwana ukaja Mugabiri, Mugabiri mjini ukapata, na ni karibu sana. Kwa hiyo pia imesaidia. Lakini pia mgodi tulizungumza nao, kuna barabara ya kutoka Komaswa inaenda mpaka Nyamongo uwanja wa ndege kilomita 45. Ile barabara ilikuwa haijalimwa kwa muda mrefu, ilikuwa ni kwenye mkataba kati ya mgodi na wananchi. Ninapozungumza mgodi umeilima kilomita 30 kwa kiwango cha changarawe, imeweka makaravati mengi na madaraja mengi pale, bado kilomita 15 kamilisha na mkandarasi yupo site. Maana yake unaweza ukaamua tu kama unataka kwenda mjini au unakwenda Musoma, sio lazima upite Nyamwaga, unaweza ukapita hapa kwa Maswa ukaenda mjini ukarudi. Na siku za usoni ni kufanya makubaliano ili tupate barabara ya lami na wenyewe wajenge, kwa sababu ndio ilikuwa sehemu ya makubaliano. Lakini jambo kubwa pia kwenye miundombinu ni kwamba Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa. Tulikuwa sisi hatujaunganishwa barabara ya lami kutoka Tarime kwenda Serengeti Mugumu. Kwa ametupa barabara kilomita 87 zote mkandarasi yupo site. Lakini tulianza na kilomita 25 ambazo zinaanzia pale Mugabiri mpaka Kunogo Nyamongo. Na umeona umeenda upo kwenye hatua ya kuanza kumimina zege na kuweka kumimina lami. Matarajio ni kwamba ndani ya mwaka huu ile barabara ya lami kilomita 25 itakuwa imekamilika, na nyingine ile ya kuanzia Kunogo mpaka Mugumu Serengeti itakuwa imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana mwakani wakati wa uchaguzi watu wa Nyamongo, watu wa Serengeti utakuwa tumeunganishwa, na ile barabara itaongeza uchumi, itaongeza mambo ya kiulinzi na usalama, lakini pia itarahisisha kutoa huduma, kwa sababu mtu anaweza kaamua tu kwamba upo unafanya kazi Nyamongo Unalala mjini au unafanya kazi mjini, unalala Nyamongo, na magari mengi ya watu wangu yatakuwa hawezi kuharibika. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia ulikuwa mvua ikinyesha ilikuwa kwenda mjini kuonyesha, lakini itakuwa ni kiswa, na ile ndio itakuwa barabara ya kwanza ya lami katika jimbo la Tarime Vijijini. Maana sisi hatuna barabara nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba angalau hiyo itakuwa ni ukombozi mkubwa kwenye huduma za kijamii, kujenga miundombinu na barabara hiyo kuweza kukamilika na kuweza kufanya kazi. Itabaki ni changamoto moja kubwa ya kujenga daraja kubwa ambalo karibu milioni 756 kutoka kata ya Matongo kwenda kata ya Kibasuka. Ambapo na pia nimeomba Mheshimiwa Waziri Mchengerwa atakapokuwa anapanga fedha ya dharura pale, kwa sababu kuna mto Tikite na watu wakati wa mvua kuna mambo ya mamba pale, kuna mazao yanapoteza, kuna ng'ombe wanapotezwa, lakini pia tumepata maisha yetu pia mengi, na mvua ikinyesha mtoto aweze kuvuka upande wa pili kwenda kupata masomo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa kwamba tukipata hiyo daraja tutakuwa tumepata ukombozi mkubwa sana wa utatuzi wa sehemu ya miundombinu katika jimbo la Tarime Vijijini.
Moja kati ya ajenda ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha inamtua mama ndoo kichwani. Je, kwa upande wa Tarime Vijijini hali ipoje katika sekta ya maji na nishati?
Kwenye sekta ya maji, miaka mitatu ya Mama Samia, wakina mama wa Tarime Vijijini wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mimi na kata 27 za kichama, kata 26 za serikali, kwa maana kwamba kata 26 ndizo kata zenye madiwani. Zile zingine kwa sababu ya jiografia tuliweka utaratibu namna ya chama kupeleka huduma karibu na wanachama wake. Kwa hiyo katika jimbo langu katika kata 26 ni kata mbili hazina visima vya maji, kwa maana ya kata ya Pemba na kata ya Mbogi. Na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja pale alitoa maagizo, na taarifa nilizonazo ni kwamba tayari wataalamu wameshafika katika mkoa wa Mara na hivi karibuni watatua katika jimbo la Tarime Vijijini na hasa kata ya Mbogi na Pemba kwenda kufanya survey na kuchimba visima vya maji. Kwa ina maana wakichimba visima vya kwenye hizo kata mbili, na nimepewa taarifa ya kuchimba visima vingine vitano kwenye maeneo ambayo kuna upungufu wa maji, na nimeelekeza visima hivyo vichimbwe kwenye kata ya Susuni eneo la Kiongera, lakini pia kata ya Mbugi pale Kitenga, lakini na kata ya Bumera kisima hicho kichimbwe kule Kitenga ili kupeleka huduma ya maji katika eneo hilo na maeneo mengine. Kwa hiyo lakini katika kata zingine zote angalau kila makao makuu ya kata au kijiji mojawapo kuna kisima cha maji. Kwa nikitaja hizo kata nyingi sana, lakini kama ulivyosema maeneo yote ambayo yalikuwa na miradi ambayo fedha zilipigwa wakati ule wa Chadema akiwa anaongoza halmashauri na mbunge wao, fedha zilipotea kwenye kata ya Nyakonga. Mradi wa maji Magutu ulikwama na ulikufa. Mradi wa maji wa Itiri ulikwama ulikufa. Mradi wa maji hapa Bumera na hapa Mtana ulikufa. Mradi wa maji kule Kuyanjo ulikufa, na mradi wa maji wa Korongo ulikwama kabisa. Lakini miradi yote ile ambayo ilikuwa imekwama tulikuja tukafanya tathmini upya. Mradi wa Sirari ulikuwa umekufa, na tathmini ya fedha ambayo ingejenga miradi ilikuwa ni nyingi sana. Cha kwanza niliongea na Mheshimiwa Waziri wakati ile akiwa naibu waziri Aweso alikuja na amekuja akiwa waziri, tukaondoa watu wote ambao miradi yao ilikwama, hata ambao walikuwa wanachimba mabwao pale feki waliondolewa. Baada ya kuwabadilisha kupata viongozi waliopo sasa miradi yote ile ambayo ilikuwa imekwama imekamilika na inatoa maji. Kwa hiyo huduma za maji zimeboreshwa, na tuna miradi mingi ambayo inaendelea ya milioni 900, milioni 600, bilioni 1 inaendelea. Kwa hiyo angalau mtu anaweza asipate maji kwenye kijiji chake, lakini angalau kwenye katika kata yake kuna maji safi na salama. Kwa anaweza akatembea umbali mrefu, lakini atapata maji kuliko ambavyo ilivyokuwa mwanzo kwamba hakuna maji katika kwenye kata. Lakini mradi mkubwa wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria kuja ambao utahudumia jimbo la Rorya, jimbo la Tarime mjini na gusa pia jimbo la Tarime vijijini. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 134, na mimi kama mbunge wa Tarime vijijini uko kwangu, na sasa hivi wanajenga tenki kubwa sana ambao watakuwa na ujazo wa maji pale, wanajenga tenki la lita milioni 1 la maji pale, ambayo sasa hiyo itasambaza katika ukanda ule. Lakini tumeomba maombi mahususi kwa Mheshimiwa Waziri na alikubali kwamba mradi huu watajenga matoleo eneo la Komaswa ambayo itahudumia Manga, Komaswa ishuke kwenye Nyamongo, kwenye kata zote hizo mpaka Nkerege. Alafu watajenga mradi ambao utatoa matoleo kule Sirari, moja itaelekea Susuni Bumera, na matoleo mengine yataelekea huku Pemba Manga mpaka kule Nyansincha. Alafu tenki ambayo inajengwa kule Mugabiri, matoleo yake yataelekeza maji Binagi, Nyalero, Nyamwaga mpaka Mliba. Hilo likifanikiwa, hata kama ni kwa awamu, maana watu wangu wote watakuwa wanakunywa maji ya Ziwa Victoria. Lakini na mgodi pia hujabaki nyuma katika jambo hilo. Mgodi tulifanya mazungumzo mwanzoni, wameshatoa chanzo chao cha maji mgodini, tumepata maji Kwa shilingi milioni 980 kwa maana ya fedha ya CSR, na vijiji vinne kati ya vijiji vya 11 wanapata maji ya bomba katika maeneo yale. Kwa ina maana awamu ya pili ni kutoa maji kwenye chanzo hicho hicho ili maji yapelekwe kwenye vijiji vingine 7, tupate jumla ya vijiji 11 ambavyo vinazunguka mgodi ili wote kupata maji. Kwa hiyo hilo pia, lakini wamekubali kwamba tukifanya mazungumzo na mgodi kupitia fedha ya CSR, inawezekana wao fedha ile ya CSR badala ya kutoa maji kwenye chanzo chake tukachukua maji kutoka hapa kwa Maso kwenye matoleo ya maji ya Weso, mradi kutoka Ziwa Victoria, na ukasambaza hizo kata 5 ukaenda tena maeneo mengine. Yale maji ya kwao yanaweza kwa kwao ukatumia gharama ndogo. Yaani badala ya kwenda kuchimba visima na miundombinu ikawa ni kutandaza mabomba tu na unaunganisha kwenye maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo pia ni sehemu ya mazungumzo ambayo tunaendelea kuifanyia kazi. Kwanza ujue kwamba jimbo langu ni halmashauri mpya. Ndio kwanza tunajenga makao makuu. Na ndani ya miaka mitatu tumepata pia fedha shilingi bilioni 2.9, jengo limeshaanza kufanya kazi la halmashauri. Tumepata nyumba ya mkurugenzi na watumishi wenzake, tumejenga jengo la udhibiti ubora katika eneo hilo. Kwa hiyo na ile jimbo kwa hiyo ilikuwa na kata vijiji, tuna vijiji 88. Katika vijiji 26 havikuwa na umeme kabisa. Yaani vyote. Ninapozungumza vijiji vyote makao makuu vina umeme. Kwa kilichobaki sasa hivi mpango uliopo ni kusambaza umeme kwenda kwenye vitongoji. Na vitongoji vyote tumepewa mkandarasi wa REA ambaye yupo Tarime vijijini na ameshafanya survey kwenye vitongoji vyote. Na hivi karibuni nimepata vitongoji 40 vile ambavyo tayari vina nguzo kubwa, kazi yake ni kuweka nguzo ndogo na laini ndogo na umeme unaenda kwenye majumba. Hilo zoezi linaendelea. Lakini mpango wa mwaka mpaka mwakani ni kufanya operation peleka umeme kwenye vitongoji, na maelekezo yameshatoka na kile mwenyekiti wa kitongoji amepokea surveyor na wamepitia na kuweka vigingi. Kwa tunasubiri tu utaratibu kamilike hii umeme usambazo kwenda kwenye vitongoji, na umeme kwa unaotolewa kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais ni umeme wa shilingi 27,000, na lazima vipaumbele makao makuu ya vijiji, makao makuu ya vitongoji, maeneo ya umma kama kwa mfano kwenye mashule msingi na sekondari, kwenye misikiti, kwenye makanisa na maeneo ambayo watu wanafanya biashara ili waweze kuongeza kipato chao kupitia matumizi ya umeme.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara anasema mpaka sasa kwa miaka mitatu ya Mama Samia Suluhu Hassan na miaka 4 ya ubunge wake katika jimbo hilo wameshatimiza 70% ya ilani ya uchaguzi 2024 na kuwataka wanaonyemelea nafasi za ubunge kujipanga.
Nimepata msaada mkubwa sana kutoka serikali kwa Mama Samia, yeye na mawaziri wake na viongozi mbalimbali kwa kunipa support. Kwa kweli kila ninapokuwa natoa malalamiko ya watu wangu yanapokelewa na kufanyiwa kazi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana viongozi mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali wote ambao wanahusika katika utekelezaji. Changamoto zipo na kukwazana hapa na pale, lakini kuungana kwa vikombe kwenye kabati ndio kuweka imara pia wa mahusiano na kuanza kujuana hapa na pale, na imesaidia sana. Lakini nilikuwa napitia mambo niliahidi wakati wa uchaguzi 2020 mpaka leo. Nimeshaenda zaidi ya 95% utekelezaji wa ilani. Na mimi unajua nimefanya kazi ya jimbo imekuwa ni kama kijiji. Kwa hiyo katika kata zote 26 hakuna mahali utaenda mtu ashangae kwamba hajawahi kumwona mbunge. Katika kata zote 26 nimepita, vijiji vyote 88 nimetembea na kurudia mara mbili mbili. Sasa hivi naelekea kumaliza vitongoji 500 kila mahali. Kwa hiyo imenipunguzia pia mzigo, kwa maana kwamba jimbo nalifahamu, changamoto nazifahamu, miradi naifahamu. Kwa ukija mgeni pale naweza kukuelezea kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sehemu kubwa ni sehemu ya mambo tuliyoahidi yamefanyika. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini naahidi kwamba kwa muda uliobaki tutafanya kazi kubwa, na naamini kaa pale miaka 5, 10, 15 ile jimbo itakuwa na hatua kubwa sana za kimaendeleo. Kwa sababu Sina mpango huo, na nimemwambia wale ambao wanarukaruka watafuta kazi ya kufanya.
Una mpango kutoka?
Sasa kama kunisikia watasubiri sana, na kama watafika watakuwa wamechoka sana.
Kwa maana nyingine mtu anataka kutoa haje kufanya vitu tofauti na hivi ambavyo umevifanya.
Kwa kweli lazima una jambo. Unajua uzuri ni kwamba watu wa Mara na watu wa Tarime wanauelewa. Watu wa Mara kama wanakuunga mkono wanakuambia tunakuunga mkono. Kama hawakuungi mkono wanakuambia hatukuungi mkono. Na bahati nzuri sio watu ambao wanataka lamba lamba, watu wanataka kazi, watu wanataka maendeleo. Na hilo tumefanya kwa kiwango cha kutosha sana. Mimi huwa na test tu, naenda kwenye vijiji, naenda kwenye mikutano, alafu naambia watu waseme. Wanakutajia wenyewe. Kwa watu wa Tarime vijijini wanaweza kukuambia wenyewe kwamba tulichagua mbunge miaka 5 iliyopita awamu hizo, lakini kwa sasa tumepata mbunge ambaye kwa kweli tunakutana naye na tunazungumza lugha moja na tumefanya kazi ya pamoja. Kwa hiyo mahali ambapo wananchi wameweka nguvu na mimi pia nimeweka mkono.
Hakika miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka alama kwa wakazi wa Tarime Vijijini.